Hapa Dar es Salaam napo katibu mtendaji na mwasisi wa chama hicho Victor Kimesera ameitisha mkutano wa dharura na waandishi wa habari na kutoa rai kwa jeshi la polisi kuwaachia huru watuhumiwa wao.
Kimesera ametahadharisha kuwa kuendelea kuwashikilia wafuasi wao kunaweza kuchochea zaidi mvutano huo.
Tukimaliza hapa, tutawaagiza viongozi wetu wa mikoa yote Tanzania bara na visiwani kwamba zichukuliwe hatua za kuhakikisha kwamba tunawaunga mkono viongozi wetu kukataa haya tunayotendewa ambayo ni kinyume na haki za binadamu. Na tutawaelekeza jinsi ya kufanya ili watakachofanya kikidhi vile vile mahitaji ya kisheria ili wasisumbuliwe bila sababu.
Mtazamaji, bunge limeanza vikao vyake mjini Dodoma ambapo wabunge wapya wawili wameapishwa baada ya kushinda uchaguzi mdogo wa Igunga na mwingine kuchaguliwa na baraza la wawakilishi kuwa mbunge kupitia baraza hilo.
Mbali na kuapishwa kwa wabunge hao, bunge limekuwa na kipindi cha maswali na majibu pekee kutokana na kutokamilishwa kwa taratibu nyingine za miswada inayotakiwa kuwasilishwa, hivyo kulazimu bunge kuahirishwa asubuhi baada ya kipindi cha maswali na majibu ili miswada iweze kukamilishwa. Mwandishi wa TBC Elisha Elia yuko mkoani Dodoma na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kikao cha kwanza cha mkutano wa tano wa bunge la 10 kimeanza kwa kiapo cha utii, ambapo wabunge wawili wamekula kiapo na kuingia kwenye orodha ya wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nitaitumikia kwa moyo wangu wote.
Na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mungu Mwenyezi unisaidie.
Baada ya viapo kukafuatiwa na taarifa ya spika, kisha kipindi cha maswali na majibu kikaanza, ambapo suala la mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu likaibuka kwa mara nyingine na kuulizwa na wabunge wengi.
Je, serikali haioni umuhimu sasa wa kuanzisha vitengo vya mikopo katika kila benki, kwa sababu mabenki yote ni wazoefu?
Serikali ni lini sasa itafanya utafiti huu wa kina wa kujua uhalali wa gharama ya kumsomesha Mtanzania, ili gharama hizi zinazotozwa ziwe ndogo kiasi kwamba wananchi wetu wengi waweze kumudu gharama hizo?
Baada ya hoja hizo kutoka kwa wabunge, ukawa ni wasaa wa waziri mwenye dhamana ya elimu kutoa ufafanuzi wa jinsi suala la mikopo linavyoshughulikiwa.
Tuko katika mchakato wa kumpata mtaalamu mshauri ambaye atatambua au atabaini kitu kinachoitwa katika kizungu student unit cost, ama gharama halisi ya kumsomesha mwanafunzi katika chuo kikuu kwa programu mbalimbali. Mara tutakapoweza kupata student unit cost, na mtaalamu huyu tunamtegemea kumpata mwezi huu huu wa 11. Mara tutakapopata hiyo itakuwa ni basis ya serikali kuweza kutambua gharama ambazo serikali ilipe kwa vyuo, lakini pia vyuo vinaweza vikatoza kiasi gani kwa wanafunzi wake, vile vya serikali na vile ambavyo sio vya serikali.
Bunge linatarajiwa kuendelea na vikao vyake Jumatano wiki hii baada ya kukamilika kwa miswada pamoja na taratibu nyingine ikiwemo utoaji wa ratiba rasmi ya mkutano huu wa bunge. Mimi ni Elisha Elia, TBC, Bungeni Dodoma.
Mtoto wa Malkia wa Uingereza Elizabeth wa Pili, Prince Charles, hii leo amefanya ziara ya siku moja kisiwani Unguja, huku akilakiwa na mwenyeji wake makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi.
Ziara hii imeweza kumwonyesha mtoto wa Malkia Elizabeth wa Pili Prince Charles kuwa Tanzania tangu imeweza kupata uhuru mnamo mwaka 1961 imeweza kupiga hatua mbalimbali za kimaendeleo na kiuchumi pamoja na kuendeleza amani ndani ya nchi ambayo Watanzania wanajivunia. Mwandishi wa TBC visiwani Zanzibar Kulthum Ali anatuarifu zaidi.
Ilikuwa
Ni majira ya saa 5 asubuhi, mtoto wa Malkia wa Uingereza Elizabeth wa Pili, Prince Charles, akiwasili kisiwani Unguja huku akifuatana na mke wake mpendwa Camilla, Duchess of the Cornwall. Akiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar, Prince Charles alilakiwa na mwenyeji wake makamu wa pili wa urais wa Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi, na kisha kupewa heshima ya kuvalishwa mashada ya maua. Na kama ilivyokuwa ada, ngoma za utamaduni katika uwanja huu zilichukua nafasi yake ya kumkaribisha. Na baadaye safari ikaanza kuelekea Ikulu ya Zanzibar ambapo alikutana na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, na kisha wakawa na mazungumzo ya faraha ya kubadilishana mawazo. Ukafika wakati sasa wa kuanza ziara kuelekea eneo la Mji Mkongwe ili aweze kujionea majengo ya kihistoria pamoja na utamaduni wa Kizanzibari. Alipofika hapa katika eneo hili la Ngome Kongwe, Prince Charles aliweza kujionea maonyesho ya kiutamaduni ya Kizanzibari pamoja na ngoma ya kiasili, na hapa uzalendo ukamshinda. Je, kitu gani kwa Waingereza wamejifunza tangu Tanzania kupata uhuru mnamo mwaka 1961?